Tumekusanyika mahali hapa siku ya leo, ilikuwa ni lengo la kufanya jogging, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni kumkumbuka mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Najua wengi mnafahamu kwamba siku ya kesho ni siku ambayo mpendwa wetu anatimiza miaka 5 tangu alipotutoka. Lakini sisi kwa niaba ya familia na wananchi wote kwa ujumla tukasema tutamwenzi vipi mpendwa wetu kwa kutambua mchango wake ambao ameufanya katika taifa hili. Basi tukasema tutoe sadaka yetu. Kwa hiyo tukasema tumeshirikiana na familia na baadhi ya wadau, tumewasilisha sadaka yetu hii. Tumekuja na vifaa vya wamama, watoto. Sasa hivi tunaona miundombinu, huduma za kiafya zimeimarika, lakini pia tunaona wahudumu wa afya wapo wa kutosha, ambayo yote hii ni chini ya serikali ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpongeze jamani. Kwa mtu ambaye ameiona hii hospitali miaka 10, 15 na sasa hivi ni dhahiri inaonyesha wazi kwamba kuna hatua ambayo imefika na hatua ambayo imewanufaisha wananchi wote kwa wilaya hii ya Chato na Tanzania kwa ujumla. Nipende kumpongeza mama yetu ambaye kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa na lengo ya kuhakikisha kila wilaya inapata hospitali na hilo limeweza kufanikiwa kwa asilimia 100.
Toe pongezi kwa familia ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kumwenzi mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano kwa kufanya matendo haya ya huruma. Na kama tunavyoona hapa vimetolewa vifaa vingi, na hii inatukumbusha katika Yakobo 1:27, dini iliyo safi ni ile ya kuwajali yatima, wajane na watu wengine ambao hawana uwezo. Na kama tulivyosikia hospitali hii wakati mwingine wanakuja watu ambao hawana ndugu. Kwa hili ambacho mmekifanya, tunakwenda kumwombea Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa vitendo, na roho yake Mungu akazidi kuweka mahala pema peponi. Raha milele umpe Bwana na mwanga milele umwanga, apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Ni miaka 5 ya kumbukizi ambayo inatukumbusha uchapakazi wake, uhodari wake na uzalendo katika taifa letu la Tanzania.
Ni kitu gani wewe ambacho unakikumbuka kumhusu hayati Dr. John Pombe Magufuli?
Mimi alichoniachia kikubwa ni uzalendo kwenye nchi yake, lakini kingine ni uchapaji kazi. Nafikiri ametuachia chachu kubwa sana ya maendeleo, lakini chachu kubwa pia sana ya kwenye sehemu ya uchapaji kazi. Na transformation ambayo aliifanya toka kipindi alichoingia mpaka kipindi ambacho aliondoka, nafikiri imeacha alama na sidhani kama ni alama ambayo itafutika, na nafikiri pia sio kwa ajili.